Kitambo nikizaliwa mimi nilipata wazazi walikuwa wanaenda kanisa yao, ikaendaenda na mimi nyanyangu ndo mwenye amezaa baba ndo wa kwanza kujua hii kanisa ya Act of Faith Ministry. Wakati alijua alitupeleka huko, na sisi yenye tulikuwa tunaenda ilikuwa ya wasungu na baba ndo alikuwa anahubiri huko. So tunaenda saa 5, na unajua ukienda kanisa unaenda unasukumwa, usipoenda utapigwa. So angalia hiyo kitu yenye unasukumwa ndo ufanye. So tukienda huko tunakaa saa 5, saa 6 tumemaliza, tunarudi penye tulikuwa. Tunaenda huko tunaimbiwa hiyo nyimbo kama yenye bishop alikuwa anaimba hapa, yenye ilikuwa inasema unasema hamuendi. Kwa Kikisii ilikuwa inaimba timo likogenda. Hiyo kila Sunday lazima tuimbiwe huko. Tukiimba hizo nyimbo tatu tunarudi kwa nyumba. So Mungu ni mwema. Venye nyanya na ndugu yangu Espo ndo sasa wa kwanza wakatuleta Act of Faith Ministry huko Liomanga. Ndo sasa tukakuja tukajua hii kanisa hivyo. Venye tulienda huko Liomanga ilikuwa na speaker, ilikuwa na keyboard. Ilikuwa tu ni mnapiga makofi kutoka saa 3 mpaka saa 9 huko. Pa pa pa. Huko wengine walikuwa wanapasuka mikono. Ukipasuka mikono bado next time unajua uchaili bado. Tena sijui ni roho gani ilikuwa inaingia, lakini ni roho wa Mungu. Uko na kidonda hapa, lakini tena pa pa pa. Tena kanisa si ndio hiyo inaisha. Ikaenda shule tukakuwa sasa venye tuliingia hii kanisa ndo sasa maadui wakakuwa wengi. Kumbe ukiwa huko nje maadui wana hawakuangi. Tulikuwa na marafiki wengi, tukimaliza kanisa hivi tunaenda kupiga mpira. Venye sasa niliingia hii mpaka shule unaambiwa ni ile kanisa yenye vijana tulikuwa tunafanya mkesha huko. Ndugu yangu Clinton Espo, tulikuwa tunafanya mkutano kesha ya youth. Napata Dennis, ndugu yangu Dennis anatoka huko kwao, kwao ni mbali na kwetu. Lakini alikuja, alikuwa anakuja tunafanya mkesha. So Mungu ni mwema. Ukiambiwa Mungu wako usichukulie kama mzaa. Ukitoka Mlolongo, ukitoka Kangemi, Mungu ni mwema na ametutoa mbali sana. So through hiyo mkesha yenye tulikuwa tunafanya, tulikuwa tunaona mkono wa Bwana. Dennis akiwa anatoka kwao, akiwa kwetu na kwa mlima. Ndio nikwambie Mungu ni Mungu na Mungu mwenye tunaabudu ni Mungu mwenye halali. Dennis gari ilipita na yeye akienda kufuka hivi sasa ndo afuke. Gari ilipita na yeye lakini hakuumia mahali. Ndo sasa ndugu ya baba ya Esbon. Penye aliona hiyo kitu hivyo tu ndo aliona hii kanisa ni kanisa yenye nguvu. So mimi niko na testimony, yani niko na mambo mingi yenye naweza jivunia through hii church. Shule mambo ni mingi. Sasa unajua ukitoka kwa kanisa yenye, unajua sasa ukiwa kinyume na wazazi, tuseme umeacha kanisa yao, hiyo ni kama sasa kutowatii. So venye tulienda hii kanisa tukakuwa sasa wazazi hatuelewani nao vizuri. Mimi nimeona Mungu shule, kila kona nimeona Mungu. So mambo ni mingi huko nje. Nimekuja kazi Nairobi, nimerudi kanisa nyuma kidogo, gari imenigonga Jogoo Road. Ndio hiyo mimi chini. So nimeona Mungu. Wacha Mungu aendelee kuitwa Mungu na Mungu ni wa maajabu. Na ukiwa mi naomba tu kila mtu akuwe na, najua kila mtu ako na adui. Na kila mtu akuwe na adui, adui wa kutoka nyumbani ama jirani tu. Ndio utajua kumtafuta Mungu ni nini. Ndio utajua Mungu ni nani. Juu sasa kama huna vita, we utakuja tu hivi ni kuingia venye ulitoka hata ukuange na bidii, lakini ukiwa na adui ambaye anatoka kwa nyumbani kwenu ama adui ambayo ni jirani yako ama adui ambayo ni rafiki yako, utakuwa na bidii na ya kutafuta Mungu. Wacha Mungu atusaidie sana na wacha Mungu aendelee kutupigania. Kwa hii platform ya maombi yenye tunakuanga nayo tumejifunza mingi. Turu ndugu zangu Michira na Samuel wametupea neno huko. Kuna lesson mingi zenye tunarani huko na kuna vitu mingi zenye huwa sisi tunarani huko. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. So kuna kitu yenye nilijifunza hii wiki yenye Michira alikuwa anafunza about maombi. Maombi iko na nguvu.
Na maombi ni maombi, iko na nguvu sana. So tujitahidi na tujue venye tunaomba. Wengine wetu hatukuwa tunajua kuomba. Ilikuwa inafika wakati sasa, kupitia kwa hii maombi na kupitia kwa hiyo mafundisho, nimeona Mungu. Na nimeona Mungu na nimejifunza vitu mingi.
Amen.
Jua mimi nilikuwa nikikasirika sikuwa naomba.
Amen.
Naona ni kama hiyo maombi hata nikiomba haiwezi fika mbinguni. Ama ukiwa na vikwazo sikuwa tunaomba in short. So maombi inafaa, maombi ina nguvu na maombi ndo inaleta ushirikiano na inatuweka karibu na Mungu.
Amen.
Wacha Mungu atusaidie na tuwe watu wa kuomba, tuwe watu wenye tunajifunza neno.
Amen.
Na tuwe watu wenye wa kutafuta Mungu kwa bidii. Wenzangu, mimi naomba tu Mungu atusaidie sana na tuombe hekima na maarifa kwa hii safari.
Amen. Yes.
Tuombe hekima na maarifa kila kona mahali tutembeapo. Tuombe sana bila kukoma.
Amen.
Na naomba tu niongezee kidogo about prayer.
Yeah, sawa, haina shida.
Juu ya maombi nigusie kidogo ndo sasa niingie kwa topic ya siku ya leo.
Yes.
First John 5:14 to 15. Mwenye amepata nisomee. Maombi yana nguvu kwa sababu maombi inasikika. Ama maombi yana nguvu kwa sababu hiyo maombi Mungu mwenyewe huyasikia.
First John.
First John 5:14 to 15. Inaongea kuhusu maombi.
Nitasoma. Yohana wa kwanza
5.
Kitabu chapter 5, si ndio?
Chapter 5 15 to 14 to 15.
Aha. Na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kila kitu sawasawa na mapenzi yake, atatusikia. And this is the confidence that we have in him, that if we ask for anything according to his will, he will hear us. Na kama tukijua kwamba atatusikia tuomba chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. And if we know that he hears us, whatsoever we ask, we know that we have the petition that we desire of him.
Amen.
Amen.
Kama tunajua Mungu anatenda na kama tunajua Mungu anajibu. Mungu anajibu through prayers.
Amen.
Mungu ujibu kwa njia mingi venye tunamuomba na venye mahitaji yetu yako. So wapendwa, naomba tu muombe Mungu bila kukoma.
Oh, yes.
Mahitaji yenu muombe. Itachukua muda sana kutimisha. Mungu anachukua muda lakini anatenda. Tuwe wavumilivu, tuvumilie na tujikaze katika maombi.
Amen.
Tusiwe wanyonge tunasema mara oh, mimi nimeomba kwa muda sana, nimekaa bila kuona answers, bila kuona mafanikio. Sisi wengi Mungu ametutoa mbali. Vitu mingi huko nje tunaona, lakini Mungu anatenda. Kuna wenye Mungu anatenda hivi, Mungu anatenda through maombi, na Mungu anaweza pitia mtu mwingine ili kuanza maombi yako. So Mungu atusaidie sana.
Amen.
Maombi inatuleta karibu na Mungu na maombi inatutia nguvu. Tuseme tukiwa kazini huko. Asubuhi nikiomba nikienda kazi, kuna time yenye unapata unaomba, unaamka bila kuomba unaenda kazi. Na ukifika kazi unapata uko na unyonge, hauna nguvu, unafanya kazi tu hivyo bila morale. So wakati umeomba asubuhi ukienda kazi, maombi hufungua njia na maombi hufungua mambo mengi. Mungu atusaidie sana. Mi hata kazini huko naonanga wenye tunafanyia kazi hawamjui Mungu. Wenye tunafanyia kazi hata Mungu hawamjui, wanaongea mbaya kuhusu Mungu. Wengine wanasema Biblia ni storybook. Kama wenye tunafanya kazi nao huko. Biblia na wenye walileta neno kuchukua vitu ama kuchukua gold, silver kutoka Kenya. So wanaongea mengi, lakini wakati unaomba utaona Mungu. Mungu hutenda kupitia kwa maombi.
Amen.
Mungu hutenda kupitia kwa ukiwa na imani, maombi na imani, Mungu atakusaidia. Na ukiomba maombi, Eti unaomba tu, unaomba kwa ukienda huko nje unaomba kwa sauti, mara ukiomba unaomba tu ili watu wakusikie.
Yeah.
Wakati unaomba tu ujifungie kwa nyumba yako. Biblia inasema ukiomba Mungu ukijifungia kwa rumu yako, ukiomba Mungu umwambie, na yeye mwenyewe before muombe, yeye anajua tamanio lako.
Yes.
Yeye anajua yenye unafikiria. Yeye before umwambie, yeye anajua.
Amen.
So mwambie Mungu na ukuwe na bidii kwa kuomba.
Amen.
Maombi yanabadilisha hali.
Yes.
Wakati unaomba Mungu, ubadilisha hali kwa njia mingi. Ukiomba Mungu tu, tuseme sasa unaomba Mungu ndo utravel. Kuna watu wengine sasa kama wanafunzi wenye walichomekea shule huko. Kuna wenye wanafunzi wenye hawakuchomeka huko. Kuna wanafunzi wengine wenye hawakuchomeka, hata kama walichomeka walipatwa na majeraha, lakini kuna kama walikuwa wanaomba Mungu anakupitisha hivi tu kwa moto, anakupitisha hivi na unapenya. So hao wenye walichomeka si ati walikuwa wabaya, na hao wenye walichomeka si hao wenye hawakuchomeka walikuwa wazuri.
Amen.
Hapana, ni neema ya Bwana, ni mambo, ni Mungu hutenda kulingana na mapenzi yako. Temo unamkaribia Mungu kwa maombi, temo unakaribia Mungu tu na yeye anakusaidia.
Amen. Yes.
Tukisema sasa uko mbali na Mungu, na Mungu tu anakuangalia tu. Kuna walinzi wawili mimi nasikianga, sijaiona, nilikuwa nasikia tu waombezi pasta wetu. Kuna walinzi wawili wenye Mungu anakupea. Kuna malaika mwenye ako mbele, kuna malaika mwenye ako nyuma. Nao wote wanachukua ripoti. Leo wanasema mzee kanisa, leo alikasirika sana na alipigana huko. So ukifanya kitu hivi, wanachukua ripoti kwa Mungu. Wao ndo wanakustaki. Temo unafanya mema, wanachukua ripoti yako nzuri mbinguni. Mahali unatembea kama ni kazi, tembea kama mtakatifu.
Amen.
Ukiokoka, hasira, vitu mingi, mshene, kuongeana, kukasirika, chuki, tuache, tupendane. Kuna vitu vingine ukiokoka, Mungu ana yeye mwenyewe tu ukiokoka tu hata wewe unaona kama kuna roho ya hasira, kuna hasira za kutoka nyumbani.
Amen.
I think kila familia na kila kabila inakuanga na hasira, si ati ni Wakisii, oh, mara Wameru wako na hasira. Kila mtu anakasirikanga. Hata bishop wetu anakasirikanga. Lakini kuna venye unapata wana communicate na Mungu wake. Hujui venye mtu ana communicate na Mungu.
Yes.
So kila mtu ako na hasira. Na wewe ukiwa na hasira, omba tu Mungu niondolee roho ya hasira. Hata kama tunakasirikanga sometimes Mungu anaihandle venye anajua venye anaitengeneza. Wacha Mungu atusaidie. Mimi nilikuwa nakasirika kitambo sana. Sister yangu anaweza kuambia, mimi nilikuwa na hasira mbaya. So mimi nimeona Mungu. Mungu ubadilisha mtu. Mungu ubadilisha. Hujui venye Mungu anaongea na watu wake. Hujui venye huyu mtu anaongea na mtu wake. Usichachi mtu. Mwachie Mungu. Maombi inasaidia. Mimi nimeona mingi, maombi husaidia. Unaomba hivi unaambiwa, wewe ndo umeharibu vitu zangu. Sasa unashinda vitu gani? Kama utaelewa unaweza shinda tu ni nini. Maombi, through maombi hii kanisa mimi nimeona mkono wa Bwana. Umeiona maombi unaombe, unaambiwa sasa mimi kidogo niache shule juu ya hii kanisa. Juu nilikuwa nakatazwa nisiende kanisa. Mpaka nikaandika barua ikawekwa kwa file. Ninaambiwa nimeapa sitairudia kwenda kanisa. Huyu ni principal anaandika na debut. Na sasa sijui ni nini ilikuwa inaingia kwa akili. Mimi nikiandika hiyo naandika tu kwa kuwaridhisha tu. Penye nimeandika hiyo mimi nimeenda. Nikwambie nilichapwa. Tulichapwa na sister yangu bwana tumeenda kanisa. So ndo nikakuja kugundua mimi sikuwa, hata kama nilikuwa naenda kanisa, sikuwa najua hii kanisa ni nini through hii madhabahu, ni nini kwa hii madhabahu yenye napigwa, yenye tunapigwa tusiende. So sasa ndo naendelea kujua kumbe hii madhabahu na venye mimi najionea hii madhabahu kuna kitu hapa. Ukiona kanisa yenye unaenda upigi vita. Ukiona kanisa yenye unaenda hakuna mtu mwenye anashughulika na wewe. Fadhali ukae kwa nyumba tu, uoji vitu zako huko, uoji nyimbo, umalize hivyo. Kanisa zingine unapata unaenda venye ulikuwa. Unaenda hivyo tu, hata ukienda kukanyagwa hivi na mtu. Unapata pastor, hata pastor ama mtu mkubwa hapo wa kanisa anakanyagwa tu hivi kidogo. Venye anaangalia hapo.
Juu sasa hapa naona bishop anakanyagwa, mzee kanisa anapigwa huko, lakini bado anang'ang'ana. So tujue hii madhabahu ni ya thamani. Hii madhabahu iko na nguvu.
Amen.
Tukikuja kanisani, tusikuje tunakuja tu. Kama unakuja, kama unajua tu unakuja kanisa, unakuja tu hivyo venye unakuja, fikiria sana.
Amen.
Ukitoka kucha, omba Mungu wako, rudi, ongea na Mungu wako na urudi. Kitu yenye nawaambia, maombi nakuwa na nguvu. Ukiwa unaomba, maombi inaondoa. Kuna vita tunakuanga nazo za kiroho, kuna vifungo za kiroho. Maombi huondoa vyote. Maombi huondoa. Ukiomba na ukitoa, ukifunja madhabahu, madhabahu yenyewe itatuombea. Mungu atusaidie sana. Siku ya leo tunaenda kuongea about tusiwahi mtegemea mwanadamu.
Yes.
Tusiwahi mtegemea mwanadamu. Yeremia 17:5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwahi wategemea wanadamu.
Yeremia 17.
17:5.
Biblia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu,
amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Amemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, ili hali amemwacha Bwana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nani hapa? Wengi unapata wanamtegemea bishop, wanamtegemea Pastor Shem. Ni nani amtegemei mwanadamu hapa? Ainue tu mkono juu. Mwenye amtegemei na anategemea Mungu peke yake.
Mwenye?
Mwenye anamtegemea mwanadamu. Ama nani amtegemea, tuseme bishop, pastor, nani anamtegemea juu? Hata msinijibu. Unapata wengine wetu hapa wakati bishop hayuko, unapata waingiangi church, Hawakuji kanisani.
Hawakuji kanisa. Yes.
So unasikia hapo, amtegemee mwanadamu amelaaniwa.
Amen.
Amtegemee babake amelaaniwa.
Amen.
Siku moja as time goes by, bishop wetu anaendelea, anaelekea 102 venye alisema.
Atapita.
E, atapita.
Alisema atapita hiyo 102.
E, atapita. So akipita, muda unaendelea kuenda, na as time goes by unapata bishop amesafiri.
Yes.
So utamtegemea nani? Kama mimi nikiwa Riomanga, pastor alikuwa Pastor Josh. Na mimi nilikuwa nasema pastor huu wetu kama hayuko, na mimi naona ni kama siyuko na kanisa ni kama kanisa haiko. Mimi nilikuwa namtegemea sana.
Yes.
Mimi nilikuwa namtegemea kama hayuko, tuseme sasa for example hayuko ameenda, na mimi nilikuwa niache kanisa, na nilikuwa nasema kama hiyo kanisa ya Riomanga haiko, na mimi sitaenda kanisa. Juu vitu ni mingi na vitu ni mingi happen. Tusimtegemee pastor, tusiwategemee wenzetu, kwa maana we mwenyewe ukijitegemea na ukitegemea Mungu wako, tunaenda tunapata hata Petro mwenyewe alimtegemea Yesu, ikafika anamtegemea mpaka ikafika mahali akajitegemea mwenyewe, akaanza kuingiwa na kiburi. Ndio huyo kusema sasa Yesu ametembea juu ya maji, na yeye sasa akaanza kutembea juu ya maji. Yesu akamwambia utanikana, akamwambia hapana. Alikataa na si alimkana. So tusiwahi tegemea watu.
Yes.
Kuna wengine hata tumtegemee tu Yesu. Usitegemee mwinjilisti, usitegemee mzee kanisa, wewe jitegemee mwenyewe na Mungu wako. Na Mungu atakusaidia na ataendelea kukulinda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Endelea kidogo.
Aya, tukiendelea mstari wa 6. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Wakati umemtegemea mwanadamu, Bible inajaribu kutufundisha aje ama kutuambia aje. Ukimtegemea bishop, wewe ni kama uko Ukambani huko, mahali hakuna mvua.
Ama mvua ikinyesha tu season moja, ikienda tu na wewe unakauka. Ni kama uko mahali, yani mahali mvua inanyesha seasonal, ikienda tu na wewe unakauka. Ukimtegemea Yesu, ukiweka tumaini kwake, ni kama uko mahali safe. Kwenda chini inaongea inasema amebarikiwa mtu mwenye amtegemee Mungu kuwa kaa kingala. Ni soma kidogo juu.
Mstari wa 7 inasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Blessed is the man that trusts in the Lord and whose hope is the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umesikia sasa, ukimtegemea Mungu na Mungu atakusaidia na Mungu atakuonekania.
Amen.
Tumtegemee huyu Yesu, tusitegemee mwanadamu. Na ukimtegemea Mungu hata majaribu ikija juu, ukipata sasa, kama unamtegemea mtumishi, majaribu tu ikikuja hivi tu ni kupiga simu kwanza, hata uombi. Ukipata kitu yenye inakuja off guard hivi, unatafuta simu mara, wacha nipigie Dina nimuelezee iko hivi, wacha nipigie Mama Karo. Hata hujachukua hatua ya kuomba, hata hujafikiria hatua gani unaweza beba hapo. Hata vitu zingine, kuna vitu zingine unapata ina happen. Ina happen with purpose. Mungu tu anakujaribu na kitu ndogo hivi, anakurusha hivi, anakuruzia hapo. Venye unarushiwa kitu hivi, na wewe tu ni simu. Saa 6 ya usiku. Hello baba. Mtoto ni mgonjwa. Hello mama Karo. Aki mtoto amezidiwa hapa, sijui nifanye nini. So vitu kama hizo ikihappen, wakati uko na imani na wakati unamtegemea Mungu, wakati wewe mwenyewe unajitegemea na unaamini Mungu ndo anaponya, unaamini Mungu ndo anafungua vitu, maombi tu unainua mkono tu ama unawekelea mtoto mkono na mtoto anapona katika jina lako, jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtegemee Mungu kwa kila jambo. Ukiwa kazi, kama una kazi, mtegemee Mungu, usimtegemee mwanadamu. Kama una chakula kwa nyumba, Mungu alikuwa anatumana, na sasa hata Mungu atatumana. Kitambo Mungu alikuwa anatumia vitu mingi, ama alitumia kunguru kuchukua chakula. Mungu anaweza tumia jirani, Mungu anaweza tumia mtu yoyote. Unapata umeenda hivi umepata pesa chini. Juu wewe umetoka kwa nyumba asubuhi, unasema leo sina kitu. Ukitembea hivi unaona pesa, ama ukitembea hivi kidogo unaona unapata mtu anakusalimia. Vitu ni mingi ukimtegemea Mungu. Mungu atusaidie sana na Mungu aendelee kutupigania.
Amen.
Kwa maana mkimtegemea yeye hamtakufa. Mkimtegemea yeye hamtalala njaa. Mkimtegemea yeye hamtapatwa na magonjwa.
Hallelujah.
Mkimtegemea yeye mtafunguliwa.
Amen.
Bishop anasema amemaliza miaka kama 40 hajaienda hospitali. Amemaliza miaka juu yeye tegemeo lake ni Mungu.
Amen.
Kuna siku hapa alikuja kutoka Mombasa. Alikuwa naimba hata hakika. Anawaambianga kila wakati, wengine wenu mnachukulia kama ni msaa tu. Mimi niliona akikuja, alikuwa mzee wa miaka 90 hapo 95. Hata kuimba alikuwa anakaa. So Mungu anatenda kupitia hii madhabahu.
Amen.
Mungu anatenda mingi. Mimi nimemuona through Bishop, through wengine, nimemuona through Edina, through Mr.
Amen. Yes. Amen.
Mishila.
Amen.
Mungu anatenda. Mishila akikuja hapa alikuwa yoyo. Lakini sasa mumemuona venye yako. Alikuwa anakaa huko nyuma. Anapimia pimia anaenda. Mlisikia hata yeye aliongea yake. So Mungu ubadilisha, na inategemea ni madhabahu gani.
Amen.
Si eti ni madhabahu unaenda kwa wingi, unaenda kwa vitu kubwa kubwa.
Amen.
Sisi yetu si ndio tunaanza chini na tunaendelea kuenda.
Kwa kiwango kyake.
Wewe mwenyewe ndio utabadilisha hii kanisa.
Yes. Amen.
Wewe mwenyewe ndio utabadilisha.
Oh yes.
Kila kona.
Oh yes.
Usiongoje eti sasa missionaries wanakuja msaada wa kutoka nje. Wewe mwenyewe ndio msaada wa hapa.
Amen.
Tushikane, tutiane nguvu.
Amen.
Tukue serious na hii kanisa, tukue serious na madhabahu.
Yes.
Ukiendaenda hivi, oh, si Mishira atafanya, si Samuel atafanya. Tukirushiana hivyo, Mungu ndo maana unapata wengine wetu hapa. Unapata wako venye wako tu. Jua waombi hawana bidii. Maombi Sunday to Sunday. Sasa unapata mtu anatoka sasa kama leo Sunday, kuna wenye hata hawataomba, wanasema si bishop alituombea leo.
Si bishop alituombea, si alifunja, si alisema receive, si nimereceive.
Yes.
Sasa si nimechoka leo, nimeshinda the whole day. Hiyo maombi itakuwa ikiendelea hivyo mpaka saa 6 ya usiku. Ndio kesho tena aombe, amka aombe hivyo, aende kazi. So maombi, omba kila wakati. Mungu anasema ombeni bila kukoma. Tusiombe sasa na maombi ukiomba si ati kuna maombi unaomba bila imani. Unapiga kelele kama yani tu ukiomba omba tu maombi ya imani hata kama ni dakika 5 tu. Maombi yenye iko na imani na maombi yenye wewe mwenyewe umejiachilia umeamua, Mungu anatenda. Usiombe tu unaomba 2 hours. Ni kama kupiga kelele hapo nje.
Yes.
Maombi tu ukiwa na maombi ya imani, si kuomba tu. Kuomba si kuomba. Kuomba ni kuomba ukiwa na imani. Ukiomba enda tu ukiwa na imani na ukiomba, mimi na wazee wenzangu.
Biblia inasema unatafuta neema kwanza. Ukipata neema, Mungu anakupea neema, alafu ukianza kuomba unakuwa na imani. Manake imani na neema, maombi zote zinaendana. Huwezi kuwa na moja upate nyingine. Ukiwa na neema na una imani, maombi yako hayatasikika, ni bure.
Amen.
Lakini utakuwa na imani na neema, unasema tu, hata useme in the name of Jesus na receive leo nitapata kazi. Bila kusema maombi mingi, utaamkia uitwe kazi.
Amen.
Juu ya nini? Juu ya neema.
Amen.
Yes.
Mimi Pastor Athanas mwenye wanamjua na sister ya Clinton kitambo shule. Sasa venye mimi nimekuwa kichwa ngumu, nimeacha hiyo kanisa ya wazazi, nimeenda nimekuja hii Act of Faith Ministry. Baba aliniambia sasa mimi sikufunzi. Si wewe umekuja umekuwa na kichwa ngumu, wewe utaona venye utaenda shule. Na mimi sasa venye aliniambia hivyo, si sasa nilikuwa nimeingia na miguu yangu yote. Nikasema sasa juu ya kanisa sasa nimeacha hiyo, nimeingia hapa unifunzi. Nikasema ni sawa. Nikakuja nikaja shule mwezi moja. Kuombewa yenye niliombewa na Pastor Athanasi na Sister Karen. Niliombewa nikaambiwa, wewe ukienda shule ukifika gate hiyo, the main gate, wewe unaomba kwa sasa sikuwa najua hata kuomba. Ile maombi yenye nilikuwa najua ni ya kuombea ugali. So mi nikaenda nikafika kwa mlango. Sasa nikauliza Pastor Athanasi, sasa nikienda shule nimekaa nje mwezi mmoja. Na deputy wetu alikuwa mbaya. So mi nikaenda kufika kwa mlango ya gate. Venye niliambiwa tu. Venye unajua hata wengine waganga wakiwaambia mnafanya hivyo. Ukiambiwa wewe leo uende hivi, urushe hivi, ulie. Na mimi sasa nilienda nikafanya hivyo. Nikafika kwa mlango nikaambia wewe unaomba kimoyomoyo. Sasa nikasema nikiomba kimoyomoyo bila kufungua mdomo, Mungu atasikia hiyo maombi kweli? Lakini sasa nikajiseti, mafikiro yangu yote nikaweka kwa Mungu. Kufika kwa mlango hivi, naomba Bwana. Venye niliambiwa tu. Nikaombaomba nikafika hivi deputy akiingia lesson yake. Jamani nimekaa huko akaniambia. Alikuwa anafunza venye unaona kitu mpya hivi unastuka. Aliniona akastuka. Akaniambia kuja hapa. Shida ni gani na ulikuwa unafanya nini kwa nyumba? Na mimi sikumwambia. Na vitu zangu tu nilikuwa najiwekea. Shida zangu tu ni zangu. Mimi nikanyamaza tu. Unajua hiyo maombi yenye niliombewa na hiyo maombi yenye walishikana, maombi ya imani. Mimi deputy aliniambia shida ni gani? Ni nguo huna? Ni viatu huna? Akaenda kuangalia akaona niko na viatu. Tukununulie hapa. Unajua unaweza soma hapa kama orphan. Na imagine nilifunzwa hivyo tu. Mpaka sasa nakumbuka deputy wangu. Mimi hiyo maombi yenye niliombewa.
Amen.
Na yenye Pastor Athanasi walinichukulia hiyo mzigo na imani. Mimi mpaka deputy ananiambia, wewe unajua deputy ni nani kwa shule kwanza?
Yes.
Ni principal akikuja akisema, wewe wenye hawajalipa enda hivi. Mimi deputy aliniambia ukifukuzwa wewe kuja kwangu. Na mimi nikitumwa hivi naenda kwake.
Amen.
Ananiambia, oh, pigia ndugu zako simu eh. Napiga kidogo. Kwanza ukoroko ananiambia rudi. Na mimi nilisoma hivyo. Ndo nakuambia vitu mingi, maombi iko na nguvu.
Amen.
Maombi iko na nguvu. Tumainia Mungu. Madhabahu iko na moto. Ukitembea tu, ukiwa ukichukua vitu, oh, sasa si tumeombewa, bishop anasema tutanunua gari, tutapokea salary ya 50, Na sasa hatujaiona mwenye amepokea.
Yes.
Ni wewe hujaona. Kuna wengine huko nje wameona.
Amen.
Wengi hapa wako na testimony. Wako na testimony kubwa. So ukiambiwa tu omba, kuwa na bidii. Kitu kidogo tu hapa ni bidii. Na bidii ni yako.
Amen.
Na bidii inasaidia. Hard work space.
Wakati wewe unatoka hapa umeombewa, sasa kama wewe mwinjilisti, sijui venye nyinyi mnaombanga. Unapata wewe umeombewa hapa, bishop ameng'ang'ana hapa, kufika kwa nyumba tu kwanza ni chakula. Si mmeshinda hapa hakuna lunch. Nenda huko mnakula, mnapata unajua tema unakula, tema unaishiwa nguvu na unapata usingizi. Tusilale. Tukue na bidii kwa maombi. Ukiamka tuombe. Hiyo sasa hiyo maombi unamtegemea Mungu. Si kila kitu unapiga simu. Oh, nimezidiwa. Oh, nini. Vitu hivyo kama hizo zitakusaidia. Vitu mingi hapa ukiwa na imani, vitu mingi Mungu anakuokolea na anakusaidia tu.
Amen.
Kikazi. Hata unaweza kuwa na pesa kidogo bila kupanga vitu zako. Ukipangia Mungu mipango yako yote, unamwambia Mungu kila problem zako zote, unaambia Mungu tu ndo hizo, Mungu tu niangalilie, Mungu tu nihurumie tu.
Yes.
Mungu anakuokoa na Mungu anakusaidia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mungu ni mwema na Mungu ni mwema kila wakati.
Yes.
Tunaenda kusoma kutoka kwa kitabu cha 1 Samuel 17:45, verse 45. 1 Samuel 17:45. Hiyo inaongelea juu ya Goliath and David. Daudi mwenyewe hakujitegemea yeye mwenyewe. Daudi mwenyewe alimtegemea Mungu.
Yes.
Aliweka tu fikira zake zote kwa Mungu. Alienda akaona na Goliath hivi akasema ni nitawezana kweli. Lakini tu imani na venye Mungu alimwambia alifanya hivyo.
Amen.
Some.
Inasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nakukujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli, ulio watukana.
Amen.
Amen.
Teremka kidogo. 46.
Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmesikia Daudi akisema hapo alienda kwa nguvu zake?
Hapana.
Alienda kwa nguvu za Bwana.
Yes.
Juu ya ile tegemeo yenye alikuwa nayo. Unasikia mpaka anamwambia atampiga na hiyo mifupa yake atapeana huko. So ukiwa na imani na ukiwa umemtegemea Mungu, Mungu akikuambia hii kitu, Mungu akikutuma hivi, wewe kuwa na imani na umtegemee Mungu.
Yes.
Kuna vitu mingi na happen huko nje. Majitu ni mingi. Majitu ni mingi huko. Kuna majini, kuna nini. Ukimtegemea Mungu utayapiga. Ukimtegemea Mungu utaangusha kila milima.
Amen.
Mungu ni mwema na Mungu husaidia walio wake. Mungu husaidia wenye bidii.
Yes.
Narudia tena kuambia tukue na bidii kwa maombi na tumtegemee Mungu. Tusimtegemee mtu yoyote. Daudi aliangusha Goliath juu ya imani na maombi yake. Mungu husaidia walio wake na maombi.
Amen.
Tukiomba maombi na imani na tukimtegemea Mungu, neema ya Mungu itaendelea kutusaidia.
Yes. Amen.
Mungu awabariki sana na Mungu akawatende mema.
Amen.
Sikuwa na mengi.
Yes.
Ndo unajua tunaanza. Mimi sijai hubiri. Sisi nizaliwe mimi sijai hubiri. So, sasa as time goes by, sasa venye leo nimehubiri, mimi kutoka hii ndo my first time to preach. Sijai ni mic tu napewa huko mic.
Yes.
Sasa na naomba baba endelea kutushape ni hivyo. Kesho mwingine ikifikia nikihubiri mara ya sita hapa sitakuwa mhubiri.
Amen. Hallelujah.
So mimi nimekuwa tu mjaje hivyo kuhimiza tu.
Yeah.
Tumtegemee Mungu, tusimtegemee mwanadamu.
Amen.
Tujitegemee sisi wenyewe.
Amen.
Tusitegemee mijira.
Amen.
Sasa kama kuna service sasa tuseme, oh, leo wewe ndio utahubiri. Unajua kuna venye sasa hujahubiri kuna kauoga kenye unapatana nako.
Si nilikwambia last Sunday hata mimi kuna kauoga.
Mimi hata sikuwa najipanga kuhubiri leo.
Kwa nasema tu baba akiniambia nitasimama tu. Lakini unasimama na kauoga. So ndo Mungu anaendelea kutupigania.
Amen.
Na Mungu atatufungua.
Amen.
Through hii system ya baba, kesho na kesho yake tutakuwa wahubiri. Mimi jina bishop, mimi sikuwa nalitaka.
Amen. Bishop.
Na sina haraka ya kuwa bishop. Juu venye hata sikuwa na haraka, juu venye naona baba anapitia. Mimi nilikuwa nasema kama nikuwa pastor, baba utaniruhusu nifikie miaka 40 huko. Ndo sasa juu mimi nilikuwa vitu mingi unapitia, baba ndo huyo hapa hana kazi na munaona venye kunaendanga. Mimi nilikuwa nasema sitaki kukimbilia upasta.
Amen.
Hata hiyo jina sikuwa nalitaka vile. Juu nilikuwa nasema mimi kama ni kanisa mimi nimeokoka na nitaokoka na nitasimama tu kitakatifu. Lakini nitakaa huko nyuma. Sitaki kuwa bishop ama kiongozi mwingine wa kanisa. Juu venye wanapitia. Mimi niende kanisa, nihubiriwe huko nyuma. Kama ni kuniweka asha mniweka huko, mimi nisimame kwa mlango. Lakini si bishop, si pastor. Kazini huko tunakuanga na siasa ingine mingi, tunaambiwa oh, sasa wewe ni bishop na unaanzia deacon, unakuja pastor, unapanda reverend, unaenda bishop. Sasa wewe ukianza kuhubiri, sasa wewe utaitwa aje? Juu unajua lazima uanzie hapa chini, upande upande, ufike reverend, uende bishop, uende archbishop.
Amen.
Sasa wewe umeokoka. Umeokoka, utaanza utaitwa pastor bishop ama utaitwa aje? Juu huko kazini watu wanakuanga na majaribu mengi. Sasa kama mwenye anatumamia kazini huko, yeye aminingi Mungu, aminingi Mungu kabisa. So mpaka kuna wakati unajua kazi nayo inakuanga na tuongo kidogo, unapeana ongo kama ukipatana ka emergency. Yeye anasema simama na mchungaji, yeye anajua venye si mchungaji pastor. Huko kazini supervisor wetu anajaribu kusema, anaongeanga utasimama na mchungaji. Si umepata ka emergency sasa lazima upeane ongo ndo utoke. So nilikuwa natumia hiyo ongo. Mi hata nikipata emergency, hata kama nikipata emergency naenda naongea na yeye, nasimama na 200, nasimama na 100, nasimama na 50. Kumbe hii njia venye yeye hamjui Mungu, hamtambui Mungu, alikuwa ananipima. Ilifikia juzi ananiambia mimi niko corrupt kwa kampuni yetu. Nikamuuliza mimi niko corrupt aje? Si hapo tukiwa sasa kwa mkutano hivyo. Mimi nikamwambia mi sipeani ongo. Sasa mimi nilikuwa nafikiria ongo hii ya kumpea. Hiyo ya kumpea si ongo. Na kama umeokoka sasa akaanza message sa nikiwa OC huko Swaminarayan tukiwa na yeye. Mimi wakati nipata ajali ya gari, nilikuwa naendea baiskeli kazini, napita hapo Jogoo Road kama mwenye anajua Makadara, kupita hapo Dono. Gari ilinipiga chini. Kutoka hiyo siku ndo nilisema kai, kumbe kuokoka si kuchukua mapua kwa kanisa. Gari ilinipiga, mwenye anajua hizi forward za Kayole. Vijana wa Kayole ni hao Mungiki, wenye wameona hizo magari ni majamaa wa Mungiki, Forward Travelers kutoka Kayole. Nikipiga kona hivi na nilikuwa kwa kona, nilikuwa nalinda njia yangu. Sasa nikasema kama nikiwa hapa na gari inatoka from nowhere na inanikuta hapa. Ajali si ajali, ajali sasa zinapatikana kwa barabara. Si ati ni ajali tu hivyo unasema yeye ndo alikuwa careless. Hiyo nilijifunza kitu. Penye niligongwa na gari hivi. Najua Nairobi ukianguka chini kwanza wenye wanakuvamia, wenye wanakukuta hapo. Wanakuwekelea mifuko, wanachukua pesa, wanachukua simu kama uko nayo. Lakini sasa ule Mungu mwenye tunaabudu hapa, wenye walinipata ni wawili, wakaniamsha, wakaniambia simu zako mbili ndio hizi. Na waliniambia ule Mungu mwenye unaomba ni wewe uligongwa hivi na umeinua kichwa. Mimi niligongwa. Niligongwa nikaanguka chini. Nikaambia ule Mungu mwenye unaabudu, endelea kumuomba sana.
Amen. Oh yes.
Kutoka hiyo siku. Kai, hiyo siku sasa ndo nilikuwa nimerudi nyuma kidogo. Kutoka hiyo siku mimi venye niligongwa na ajali hivi, ikaendelea nikasikia oh, majirani zako ndo wanakupiga vita. Oh, sijui marafiki zako ndo wanakupiga vita. Ndo nilikuja kuona kai, kumbe rafiki yangu anaweza nipiga vita hivi. Anaweza niua. Kutoka hiyo siku nikakuwa sasa ni Nikakuwa sana bidii. Kwanza naomba through ajali hiyo ndo nikaona vitu mingi. So supervisor wangu na yeye hiyo wiki, mimi si nimemaliza wiki moja ozi. Na yeye sasa akafika akakuwa bubu. Amefika kwa kazi hivi, anaenda kuweka kidole ndo sasa aingie kazi, mpaka kuinua mkono hivi, system yake ya akili iko inafanya kazi. So akifika hivi anasalimiwa, hata ongei. Sasa akakuwa mgonjwa hivyo, aeki kidole kidogo. Mimi nimekaa wiki moja osi, nikapata ndio hiyo aongei. Sasa akiwa hapo osi, mimi nimeumia na gari, niligongwa vibaya kichwa na nilikuwa naumwa sana. Yeye sasa amekuja achielewi mpaka sasa. Job yetu inashirikiana mwenye anajua Swaminarayan yuko hapo karibu na Lang'ata. So sisi ukikuwa mgonjwa huko ama ukipata ajali wanakuchukua, wanatuchukua hapo. So yeye akaletwa, venye aliletwa hivi ndio sasa mimi nikaambiwa huku ukituangalilia huyu. Mimi nimegongwa sijielewi, lakini yeye amekuja sasa ongei. Amekuja ongei. Huyo mwenye anasema hakuna Mungu amekuja amekaa hivi mpaka anamwangalia tu, nilimhurumia tu. So tukakaa na yeye wiki moja mbili, tukaenda kazi. Ndio sasa ikakuwa hapo venye anasema sasa kitu yenye nakwambia majaribu ni mingi kwa kazi. Ndio sasa anakuja ananiambia, unajua wewe uko most corrupt kwa hii kampuni. Juzi tu. Nikamwambia ni nini? Sasa venye sasa nitoka kazi, kuna kazi nyingine unajua ufanyi, kuna kazi nyingine ufanyi. Sasa nikasimama na sasa akasema wewe kama hutaki kufanya hii kazi unapofika kwa utulie, unasimama na mchungaji. So nilikuwa nasimama na yeye. Na sasa alikuwa anasema mimi naenda kanisa, lakini sasa venye niko nasimama na yeye, so hiyo sasa iendani. Ndio imefika fika. Ongo haisaidii. So mimi sikuwa najua, nilikuwa najua kama ni kazi tu si nitaongana tu na nitafanya. Vitu zikaendaenda hivi, so ndo ameongea juu sasa kusema si, kutoka leo. Sasa mimi nikamwambia kama wewe ni you are most corrupt hapa, na yeye penye anapinga hakuna Mungu na Mungu hayuko, anasema hivyo hayuko. So anasema na mimi sasa ni join hapa chui, mimi nilikuwa namuonga. Si unaona sasa mimi nilimkataza nikamwambia kama ni hiyo dini yako utanisamee. So ndo imeenda, ndo nawaambia ukiwa umesimama. Imefika jana ananipigia simu saa 2. Naambia kuna ka emergency hapa, kesho unaweza patikana. Kuna ma emergency inakuanga. Inakuanga ukienda hivyo kuna venye unachengwa. Lakini mimi nilimwambia sitapatikana na akaniambia ni sawa. So ukiwa na imani na ukimtegemea Mungu, vitu mingi unaona. Na venye aliniambia umekataa sasa. Mimi nikasema sasa kama kuokoka ni kutokuonga sasa kusimama na wewe, sitaikupea pesa.
Amen.
Aliniambia hivi mpaka Disemba utamalizia kazi, utaenda off. Na mimi tu nashukuru. Nashukuru Mungu. Tujitegemee wenyewe na tumtegemee Mungu.
Yes.
Mimi sikuwa nimejipanga sana. Venye sasa Bishop baba amesema utahubiri. Na mimi sikuwa nimejipanga hata naweza soma neno ama sikuwa nimejipanga hivi acha niamke nifungue fungue 1 2. Hapana. Tukue na imani na tutegemee Mungu kila wakati.
Amen.
Na Mungu ataendelea kutusaidia.
Amen.
Mungu ataendelea kutufungulia njia.
Amen.
Mungu ataendelea kutuinua kwa kiwango kingine.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Sina neno na sina mengi. Wacha Mungu aendelee kutuinua na system yako baba iendelee hivyo hivyo.
Amen.
Barikiwe sana.
Amen. Yes.
Umeona hiyo injili?
Yes.
Inakuja na mafuta.
Amen.
Unategemea nani?
Mungu.
Si unategemea askofu?
Hapana.
Wacha uogo wewe.
Hapana.
Unategemea Edina, si ndio?
Hapana.
Si kuna watu mlikuwa mmetegemea Masi hapa, mpaka Masi akiondoka mkaondoka. Mkakaa nyumbani mkamaliza miezi 3 mkaona balaa imeshuka ndio mkarudi mbio. Yaani ukianza kutegemea mawazo yako mwanadamu wewe umekufa.
Yes.
Mawazo yako yatoe kwa wanadamu. Weka kwa Kristo. Amen.
Amen.
Hiyo injili ni tamu sana.
Amen.
Watu watakapomtegemea Mungu maisha yao yatabadilika.
Amen.
Nuru itashuka kwa maisha yao, giza litatoweka.
Amen.
Vizuizi vitaondoka.
Amen.
Urahisi utapatikana.
Amen.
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 Huyu kijana jina alipewa tu nzuri.
Bishop.
Hata asipokuwa bishop ataitwa tu bishop.
Amen.
Kwa hivyo ajue ya kwamba anaingia tu na hilo jina mbinguni. Amen.
Amen.
Na ni baraka. Nimesikia kuinuliwa nikiwa na vijana sasa. Yes.
Amen.
That's wonderful.
Amen.
I'm growing. Amen.
Amen.
I'm doing what?
You're growing.
I'm growing and expanding.
Amen.
Amen.
Yes.
Hiyo ndio baraka nahitaji. Kauoga kanakuwa sio uongo. Kauoga nikikuita mara ya kwanza utasikia hapa ndani kume
Ukweli.
Hata wakati mwingine unaweza fika hapa na maneno ipotee.
Ukweli.
So ni vizuri wakati mwingine ukitaka kuja hapa unaandika chini kidogo. Hii itakukumbusha. Lakini ukajijaza ukasema utafika hapo uhubiri, itapotea yote.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Naye Mungu ni mwaminifu.
Ni mwaminifu.
Niliwaambia tukimaliza next Sunday ya meza ya Bwana, anayefuatia Brother Njoroge.
Ni Njoroge.
Amen.
Amen.
Hawa watoto ni kali. Yesu ni Bwana. Amen.
Amen.
Unajua ukitaka ujue kanisa linabarikiwa unasikia hiyo. Yeah, basi unajua hiyo kanisa iko sawa. Hallelujah.
Amen.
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 Nani hajasikia hiyo injili? Kuna mtu na swali? Maana siku hizi wanataka nijibu maswali.
Tumtegemee.
Sitaki kwenda vile wachungaji wanaenda. Wakati mwingine tunawachanga watu kwa hewa. Mtu anataka aulize swali ati kwa sababu mahubiri hamuulizi swali. Amen. Can I have one or two questions?
Amen.
I answer. Then we release you. Okay. Kitabu ya kwanza alisoma gani? Kitabu ya kwanza alisoma gani?
Ilikuwa
Eh?
Yohana kwanza, First John.
Nikiwa kwa darasa ningemuita ningemchuna, lakini kwa sababu ni chache amepona. Eh? Amen.
Amen.
Haya, kuna swali hapo. Uliza. Whether it's a general question, you are free to ask.
Sio concern hiyo masomo ya leo, bali ni kwa hayo mambo ya harusiwi.
Ndio.
Mambo ya harusiwi.
Yeah. Ukitaka kushuka na uzi, shuka tu na uzi nyeusi. That's all. Ukiweka rangi nyingine, you become something else. You become something else because God created you with black hair. Chemicals, no problem. I have no problem with chemicals. As long as you are treating your own hair. You are treating your own hair.
Your own hair.
Tunaelewana?
Yes.
Si uongeze bandika ndio mbaya. Lakini your own hair, it has no problem with that. The only problem is when you put a what tunaitaje? Dye. Unaita dye ama dye?
Die.
Dye.
Yeah, die.
Alafu unakuta umeweka nywele white, rangi ya white, ama umeweka ya brown, ama umeweka na wewe mwenyewe ni mweusi. So unajua ukikaa hivi hata mtu anaweza locate from far ya kwamba huyu is out of order. Kama tungekuwa kwa bunge tungekwambia you are out of order. Lakini sasa kanisani tunasema umepungukiwa na utukufu wa Mungu. Niliwapatia mfano moja kwa YouTube. There was an American pastor and she's alive. She's alive today. Nitaangalia jina nitakuja kuambia. This woman ako na kanisa kubwa. Sio Joyce Meyer, there's another lady.
Na alikuwa na tabia ya mitindo, kubadilisha nywele rangi kila baada ya mwezi, wiki mbili anaenda, kama leo ameweka ya brown, anaenda anabadilisha, inawekwa white, inawekwa hivyo hivyo hivyo, akibadilisha nywele yake. One day something happened, na akaja akashikwa kama malaria tu hivi kidogo tu, akakimbizwa, ilikuwa ni kama pneumonia, akakimbizwa hospitali. Kufika hospitali akaaga. Alipoaga sasa, nyuma kanisa linaomba, bwana wake ana mke, yani mume wake anaomba, huyo ndio huyo. Kwa hiyo trolley, mnaona hiyo gari ya trolley inapiganga kelele nyingi, inakwanga ni nani? Ukisikia inakuja inakujanga nani? Ukiona hiyo trolley imefutwa inakuja, inakujia mtu anaenda mochari. So au wakakuja nayo wakamweka, kufika mochwari ndani ndani, wakamtoa. Kwa hiyo mnahitaji hiyo trolley, wakimweka chini, ndio sasa wamuingize kwa pale pale penye unawekwa na freeze na siku moja na dakika moja kabla afiko hapa akafanya mkono hivi, kumbe mbingu Yesu amemsamehe saa hiyo, maana alikuwa amelia yake yote. Akaambiwa, dada, mbinguni wendi. Kwa nini? Wewe ni mtu wa mitindo, mitindo. Na akasomewa Injili, alisomewa Injili ya Romans chapter 12, chapter 12, Romans chapter 12 verses 1 and 2. Can somebody read for me quickly? Alisomewa Romans chapter 1, chapter 12 verses 1 and 2. Can somebody read?
La Bwana likasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Linasema, ndugu zangu, anaanza kuwasihi kwa sababu ni hatari mbele.
Itoeni mili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
Kwanza miili yetu sisi wote itolewe kuwa dhabihu iliyo hai. Dhabihu kivipi? Imekombolewa, imenunuliwa, sio yako tena. Dhabihu inamaanisha you've been set up apart, umeondolewa katika ulimwengu, umenunuliwa.
Takatifu ya kumpendeza Mungu,
Ikishanunuliwa inakuwa takatifu na inampendeza Mungu,
yenye ibada yenye ndiyo ibada yenu
ndiyo ibada yetu ya maana ama inakubalika na Mungu.
yenye maana Amen.
Kwanza itoeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Hiyo ikiwa miili takatifu, ndio sasa inakuwa ni ibada mbele za Mungu inayompendeza.
Amen.
Kama miili yetu haijatolewa kuwa dhabihu, kuna kasoro bado, hiyo ibada haikubaliki. Na ndio naona makanisa mengi, I'm sorry to say this, makanisa mengi watu wanaenda kufanya ibada zisizokubalika mbele za Mungu, lakini zinakubalika na wanadamu. Tunaelewana? Ndio nakutanga askofu amevalia kikitu kirefu na mkongojo mrefu, na anakuja anafanya ibada, na akitoka hakuna mtu amepata kitu.
Yes.
Unanielewa? Kwa sababu kuanzia kwa askofu mwenyewe mpaka wengine wamejipatia majina mazito ambayo haiko kwa Biblia. Archbishop. Hakuna kwa Biblia mtu anaitwa Archbishop. We have an archangel, not Archbishop. Bishop is enough. So beyond bishop umeanza kujipatia madaraka yako, si ya Mungu. In fact hata tukienda kwa Biblia mtu hahitaji kuitwa reverend. Because reverence belongs to God, not to man. Kwa Biblia majina yaliyoko ni bishop, pastor na deacon na church elder na mwalimu na nabii na mwinjilisti na mtume. Kwisha. Hizi zingine zote ni watu wanajiwekea, lakini kila cheo ina gharama yake. Tunaelewana vizuri?
Yes.
Let's come back to the matter. Itoeni miili yetu iwe dhabihu takatifu inayompendeza Bwana.
Takatifu.
Akasomewa na akaambiwa wewe ni wa mitindo. Soma verse 2.
Wala msifatishwe namna ya dunia hii.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii. Sasa kitu ilikuwa inamfanya apelekwe jehanamu, na tayari alikuwa ameonyeshwa, ni kufuatisha namna ya dunia hii. My sister, once you are born again, hata makucha yako, it does not belong to you.
Bali
It belongs to, kwa sababu gani? Imetolewa kama nini? Dhabihu. Hebu nielewe vizuri, imetolewa kama Saizi hata nikicheza na hii kichwa yangu, God will punish me.
dhabihu iliyo.
Na wacha niwaambie ukweli, ukiwa umejazwa roho wa kweli wa Mungu, ukishuka kichwa itakuuma
kabisa.
Sasa hapo ndio ujue. Lakini kama umejazwa roho wa dunia, shuka,
Uko tu sawa.
Hautaumwa, sababu roho wako si wa Mungu. Roho wa Mungu wa kweli uwezo kashuka hii manywele, kichwa itakuuma, utatoa usiku. Kwa sababu roho wa Mungu na bandika kwa mwili hawapelekani.
Na kizazi.
Roho wa Mungu na rangi ya makuja hawapelekani. Roho wa Mungu na hiyo mavitu mnachasa midomo mpaka unafikiria sijui, yani unakilita kilita. Hata mpaka nahurumia wazee wenu, sijui kama unaweza pigwa pusu, maana hata akikufanya unajichora. Kabla unipige hiyo na kupiga kofi. Be natural because God is natural. We are serving a natural God. Nani alikwambia lazima uweke mavitu ijaye hapo unakaa kama sijui nini? Haya, hebu angalia mtu mwenye anatoa hizi